Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Good morning. Welcome once again to Workers' Prayer.
Habari za asubuhi, karibu tena kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi.
God asked Jeremiah a question.
Mungu alimuuliza Yeremia swali,
I am the God of all mankind.
mimi ni Mungu wa wote.
Is there anything too hard for me?
Je, kuna jambo gumu lolote kwangu mimi?
Now, to answer this question,
Na kujibu hili swali,
we don't answer it with words.
hatuwezi kujibu hili swali kwa maneno.
We answer it, we respond to this question by using faith.
Tunajibu hili swali kwa kutumia imani.
Showing faith in regards to those situations that are hard,
Ni kuonyesha imani katika nyakati ya vile vitu vinaonekana kuwa vigumu au vinaonekana kuwa haviwezekani.
that are difficult. What is that situation that you have
Ni hali gani ambayo unayo
that has been difficult for you,
ambayo imekuwa ngumu kwako wewe,
complicated to deal with?
ama imekuwa inakuchanganya ili kuitatua?
Nothing is too hard for God.
Hakuna lilogumu kwa Mungu.
Respond with faith towards that situation.
Kwa jibu kwa imani katika hiyo hali.
The problem is that sometimes
Shida ni kwamba wakati mwingine
when we are supposed to manifest faith,
pale tunapotakiwa kuonyesha imani,
we respond towards those situations with pity.
tunajibu au tunatenda katika zile hali kwa kujionea huruma,
We want to pity ourselves.
kujionea huruma sisi wenyewe.
We want to show ourselves to someone so that that someone can show pity to us.
Tunataka kuonyesha ile hali tunazopitia kwa mtu, yule mtu atuone huruma.
But that's not how we solve this situation.
Lakini hiyo sio njia ya kutatua matatizo.
It's through the response of faith.
Ni kujibu kwa imani.
There is nothing that is hard for God.
Kwa sababu hakuna jambo lilogumu kwa Mungu.
So today we are going to pray
Kwa tutaenda kuomba leo
exactly for that situation that you have.
haswa kwa hiyo hali ambayo upo nayo.
After the short break, hold your water in your hands. Let us pray.
Na baada ya mapumziko mafupi, andaa maji yako, tutaenda kuyabariki.
Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuita wewe unayeteseka na madeni, kukataliwa, hudumu kwenye mahusiano, matatizo ya ndoa au familia, unasumbuliwa na ndoto mbaya, magonjwa sugu, laana, pombe inakusumbua, kukosa pesa, kukosa kazi, upweke, huna amani au mawazo ya kujiua. Bas, ondoa shaka, haya yote yana tiba kwa Yesu. Tukutane Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe. Tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, au ufike katika matawi yetu yaliyo karibu nawe. Yesu ni dawa ya kila tatizo.
Well, we are back now after this very short break.
Na tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi.
Now is a moment of prayer.
Sasa ni wakati wa maombi.
Close your eyes.
Funga macho yako.
When life becomes too hard to bear, leaving you overwhelmed and confused by the many problems that you face, why not turn to God in this time of trouble and hardship? Let us have a moment of prayer. Prepare your glass of water to bless you and your family. Let's talk to God.
Oh Holy Spirit, you were asking a rhetorical question to Jeremiah. I mean, the questioning that did not actually needed the response. It was a question That it provokes thinking, for him to think concerning that situation that he was in. Like he forgot that he had to use his faith. Like he forgot that God can resolve that situation. By asking him that question, he wanted him to think, to stop being confused and put his trust in God. And that's, my Lord, the direction you are giving to us, to this person who is facing a difficult situation, with this rhetorical question, for them to answer it with actions, not with words, so that your power can be manifested upon their life in this difficult situation they are facing. In the name of Jesus Christ, rebuke it, my Lord. Rebuke these difficult situations that your people are going through, either in their health, in their business, at work, in their family, wherever it is. Because today is the day for you to solve what is impossible to become possible in the life of these who believe, my Lord. So bless also the water they have in their hands when they drink from this water. Let them receive your strength to believe and to trust in Jesus' name. Amen. Amen. Drink your water right now and receive the strength of God.
Kunywa maji yako sasa hivi na upokee nguvu ya Mungu.
We are going to be back with another episode only on Monday.
Tutarudi tena na kipindi chengine Jumatatu.
Until then, may God bless you. Bye-bye.
Mpaka siku hiyo, Mungu akubariki na kwaheri.
Acha kuteseka, acha kuhangaika. Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu tunakuita wewe unayeteseka na madeni, kukataliwa, hudumu kwenye mahusiano, matatizo ya ndoa au familia, unasumbuliwa na ndoto mbaya, magonjwa sugu, laana, pombe inakusumbua, kukosa pesa, kukosa kazi, upweke, huna amani au mawazo ya kujiua. Bas, ondoa shaka, haya yote yana tiba kwa Yesu. Tukutane Jumapili hii saa 4 kamili asubuhi katika kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu, barabara ya Chang'ombe. Tunatazamana na chuo cha ufundi VETA Keko, au ufike katika matawi yetu yaliyo karibu nawe. Yesu ni dawa ya kila tatizo.
Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.